Alafu kuna kizazi hiki kingine, hiki haijalishi unanena kwa lugha au hauneni kwa lugha. Kwenye ule mstari unaofuatia wa 12 kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe ambao hawakuoshwa kwa uchafu wao. Yaani ukiona wanatembea, they are very proud, they are very holy. They want to be number one in each and everything. Wanataka wawe mbele tu. Yaani ukiwaona namna hii na ukiona hata wanasema oh, haleluya, haleluya. Yaani wao wana haki zote. Wanachagua mtu wa kusalimu kwenye macho ya binadamu. Sema amina. Yaani kama Komba akiangalia, kama Dr. Gertrude akiangalia, anaona this person is very clean, lakini Mungu analiona ni uchafu ndani mwake. Analiona ndani mwake ni uchafu. Ukisoma katika habari njema anazungumza katika different way. Kwa maana Mungu haangalii nje, anaangalia ndani. Mungu haangalii busu unalompiga Yesu, anaangalia nia yako iliyoko ndani. Ile nia ya ndani ndio Mungu anasema uchafu. Angalii busu. Yuda alikwenda akambusu Yesu na kila kitu. Wanafunzi wote waliona haleluya, sema amina. Lakini Yesu akamnongoneza, Bwana unanisaliti kwa busu. Kwa maana Yesu alikuwa angalii nje, alikuwa anaangalia ndani. Wanafunzi wake wale walimuona this person is very humble na anampenda sana huyu hivi, lakini Yesu akamnongoneza, unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu. Kwa maana Mungu siku zote anaangalia ndani. Sasa tengeneza ndani ili nje kuwe salama, na ukitengeneza ndani huduma yako itaonekana, hakutakuwa na mgomvi wa aina yoyote. Hebu nikuulize swali, unayegombana naye kwani aliitwa kufanya nini? Unayegombana naye ameitwa kufanya nini? Mimi napiga kinanda, huyu anapiga gita, huyu anaipiga bezi. Jamani, vipawa vinapishana mwanangu. We kama utamwonea wivu mtu ambaye tayari ana kitu fulani ndani mwake, ni kwamba unauzuia ufalme wa Mungu usiende mbele. Ndio hapo unapokuwa mtihani kwa mbeba maono. Sema amina. Amewabeba wa Makonde, amewabeba Wachaga, kawabeba Wanyasa, kawabeba Wamasai, na kila mmoja ameingia na kinyago chake. Anavitafuta vinyago aviondoe vinyago sasa. Kwa maana mimi nimekuja na tabia yangu ya Kihehe na valonge swela, mimi wasitaniwagi, sema amina. Huyu naye amekuja Msukuma, sema amina. Bwana mimi napenda raha raha tu, sipendi makwazo, sema amina. Huyu anakuja Masai akisema ndio ni ndio, sio nini sio. Huyu amekuja Mdigo, sema amina. Asipoongea haoni raha, sema amina. Huyu yani kila mmoja vyake. Sasa nyinyi hamwezi kuona, mtamuua mama yenu, mtamuua mama yenu. Wewe fikiria viongozi wa dunia hii ili kuwaongoza makabila mbalimbali wanatumia bunduki na wanatumia sheria na wanatumia mahakama. Lakini huyu sasa anatumia neno la Mungu. Jamani, mpendane, muishi pamoja. Kubomoa hiyo tabia lako la ulilolisi, unadhani kuna mchezo hapo? Nishushe jiwe nisishushe? Wewe uko kizazi kipi? Ndio ile unakuta unampasua, unamuumiza kiongozi wako. Kwa maana mimi ni Mpare, natafuta favor. Anakuja Mbalbei naye anatafuta favor. Kila mmoja kwa miondoko yake. Hakuna mwenye maandiko. Hakuna mwenye maandiko. Kila mmoja anatumia uweledi wa maneno kuongea. Bwana anasema badilisha kizazi hicho. Tatizo ulilo nalo sio pepo. Wewe hauna pepo, kwa maana unanena kwa lugha na unampenda Yesu na fungu la 10 unatoa na kucheza unacheza. Unachosumbuka wewe ni kizazi ulichotoka. Kizazi ulichotoka. Mtu akikwambia una pepo anakuonea wewe. Pepo litoka wapi? Hata ukemea hapa halitapanda, halitapanda. Kuna kizazi kilichotoka. Ananiambia kwenye ule mstari wa 13, niumize mtu nisiumize. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwenye ule mstari wa 13 anasema kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini, na kope zao zimeinuka sana. Yaani wana kiburi, wako juu kwa juu, wana kaunti watu jinsi walivyo. Hiyo ni kitu ambacho kiko ndani yako na lazima ukivunje. Macho yako yako juu, wewe ni fourth founder. You are too expensive. Wewe uko kiroho kuliko watu wengine wote. Hatukatai, hongera kwa kuwa kiroho 100 kwa 100, lakini mchungaji wako ameitwa kulea magugu na ngano. Ndio tatizo hilo. Hilo ndio tatizo. Yaani unakuta uko kiburi, unaangalia watu kwa klasi, umenielewa? Hata upewe nafasi ya ushuhuda, unajiona wewe ndio everything, everything. Hiko ni kizazi ulichorithi kutoka kwenu, lazima kianguke. Hiyo ni spirit kamili ambayo lazima ishindwe. Na nyinyi mtanielewa, tuseme amena. God bless you doctor. Hiyo ni roho kamili. Na utakuta hata kama kuna watu wanashindana kizazi. Kwa nini sijapewa nafasi ya kupanga chai? Na wengine na kwenda zaidi wanataka mpaka kupendwa tu. Yaani ugonjwa wake asipopendwa shida. Hilo pepo liondoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nimuudhi mtu hapa. Anasema kuna kizazi cha watu ambao macho yao yameinuka kama nini, na kope zao zimeinuka sana. 14, kuna kizazi cha watu ambao meno yao ni upanga na vigego vyao ni kama kisu. Yaani hata kama ana meno, akikupanga vigego ni kisu. Kila analoliongea ni kuchana mioyo ya watu. Mtamuua mama yenu. Hilo ndio jambo mimi ninachosema kwamba ondoa ile usukuma, ondoa ugogo, ondoa uluguru, ondoa ukaguru, ondoa umakonde, ondoa ile dalili yako uliorithi kwa wazazi wako, alafu simama ukubali kuelekezwa. Bila hivyo ni shida. Ni shida. Wewe fikiria mtu tu ameachiwa watoto wa kambo, watoto wa nini? Wa kambo, anaamua kuwalea. Kila jema analofanya alionekana, na watoto wenyewe wako wawili tu. Sasa huu mzigo wote huu, mzigo wote huu utakuwa salama vipi? Sasa uamuzi wa hii, ili Mungu aweze kufanya kazi na wewe, lazima ujikwamue kwenye hiko kizazi. Unaelewa kabisa kama macho yako yana kiburi. Unaelewa kabisa maneno yako ni mwiba kwa watu wengine. Unaelewa kabisa ya kwamba unachokitamka wakati mwingine kinaumiza mtu. Wakati Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu yamfae anayesikiliza. Lakini hata siku moja uzungumze kitu kinachomfaa mtu mwingine. Wakati mwingine unaweza kuiona kazi ya mtu ukaidharau. Yaani kiburi kimekaa kushoto, kulia na kila sehemu. Hiyo ni roho ambayo inabidi lazima uiondoe wewe mwenyewe. Ndio pale Kuri aliposema chukua kisu, kata kongwa, jichomoe. Ndipo utakapoona huduma zinainuka. Ninakwambia kwamba mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kila Shilo watu wanainuka kiutumishi. Lakini mama, watu wanainuka wanaingia na vinyago. Kuna watu wanaweza kuwa club na wewe kwa ajili ya kutafuta sifa, wengine kwa ajili ya kutafuta upendeleo. Lakini ndani humu ndio kunazungumza. Ndio kitu kimoja unatakiwa lazima uweze kuelewa. Kama tutaondoa ile asili ya vizazi, tutakuwa salama. Kuna siku moja nilikuwa nawaza, ninaomba na kufunga, ninaomba na kufunga, lakini kwa nini watoto wangu wanasema sauti yangu ni mbaya? Hii sauti ninawahubiri watu wengi wanaokolewa. Hii sauti nilionayo watu wengi mpaka wanabatizwa, lakini kwa watoto wangu ni nini? Ni mbaya, haipendezi. Yaani tukikaa tu anasema, hey, baba ameshaanza. Nikawa najiuliza ni nini? Sema amina.
Kinachokuja kuwasumbua mpaka watoto, hii sauti ni mbaya. Ndio nikajaribu kurudi nyuma, nikagundua ya kwamba ni kizazi. Kwa sababu hata mtu akija kwangu akiniambia bwana, nina shida, naomba nisaidie 20,000, sitaki maelezo mengi. Aniambia tu nahitaji shilingi 20,000, basi aondoke. Sio akija hapa, unajua nilipita sehemu fulani alafu ikatokea hivi, alafu ikatokea hivi, nikagongwa na bodaboda, alafu nimeenda hospitalini. Nachukiaga sana. Nieleze shida yako uondoke. Sina muda wa uvumilivu wa kusikiliza long story. Kumbe sikujua kwa kufanya hivyo ninawaumiza watu wengine. Wengine wanaona raha wakijieleza mpaka mwisho, alafu anatoa kachozi kidogo, unamkutia ndio shida hiyo. Sasa mama, ukitafuta watu hao wanaotaka usikilize mpaka mwisho watakuua. Yaani anataka ajieleze, ajieleze, apate nafasi, ajimwage, ajimwage. Tena anasahau kama kuna wengine wana shida. Kuna character lazima uzibadilishe. Na hii nakueleza kwa faida yako uende mbinguni, ili Bwana aweze ujichomoe katika hivi vizazi ambavyo vina kibali cha kiburi kiburi na nini na nini. Umesikia bwana, uheshimu mama yako, unakuta shida shida tupu tu. Amen. Lazima kuangalia. Na iko kizazi kinaweza kukusumbua mpaka kwenye ndoa. Na ndio maana unakuta hata ndoa nyingi watu wanasumbuana kwa sababu ya mateso ya vizazi. Unakuta unampenda mke wako vizuri sana na mke wako anakupenda sana wewe, lakini unakuta ndani kunakuwa na vurugu. Mwanaume analalamika eti mimi bwana sipendwi, ndio maana huyu mwanamke ananisumbua kwa sababu hanipendi. Mwanaume hahitaji kupendwa bwana, mwanaume anaheshimiwa, ndio Biblia inavyosema. Anayependwa ni mwanamke, mwanaume anaheshimiwa. Na uwezo ukawa na heshima kama una mzigo mwanangu, una mzigo. Biblia inasema enyi waume wapendeni nini? Enyi waume wapendeni nini? Wake zenu. Enyi wake watini wa nani? Mpaka Biblia imepiga pale. Wewe ukihitaji kupendwa na mwanamke una matatizo. Wewe unatakiwa kuheshimiwa. Na uwezi ukaheshimiwa kama wewe unalishwa na mwanamke. Na watoto wako watakudharau. Sasa mfano nikupe, hebu njoo, njoo Fungo, njoo bwana. Haya sasa, hapa tumekaa sasa. Fungo ndio mwanaume, sema amina. Mimi hapa huyo ndio bibi ya harusi, sema amina. Halafu Fungo ati anataka shiko shiko, anayeshikwa shingo ni mwanamke, sio mwanaume. Na ukiona mwanaume yote anataka shiko shingo, oh I love you honey sweet, usipomweza dhanuna, basi ujue akili za ushoga zinaanza kuingia. Sisi tumeumbiwa kazi, sema amina. Mwanaume anaheshimiwa. Ndio maana Sara alimuita mume wake my lord, sema amina. Alimheshimu kwa sababu huyu alikuwa na visima, alikuwa na ngamia, alikuwa na ng'ombe, kila kitu. Wewe unataka upigiwe magoti my lord, alafu unalishwa. Shilo hii ikakufungue, sema amina. Nasema Shilo hii ikakufungue. Anatakiwa kulalamika, mambo yamebadilika kwenye ndoa, mwenzangu anipendi, ni mwanamke. Maana hata Biblia anasema enyi waume wapendeni nini? Wake zenu. Wewe unataka upendo, umekuwa Joyce. Nguvu yako ya uchumi. Ondoka kwenye kizazi cha fitna. Ondoka kwenye kizazi cha kiburi, sema amina. Mpende mke wako, toa provision. Tatizo tunasumbuliwa na vizazi. Hizo kesi zinatoka kwenye familia, zinaingia mpaka kwenye nyumba ya Mungu. Huyu mwanaume amekaa, huyu mwanamke anipendi, afanye nini? Yaani I love you, I love you. Mwanamume ndio anatakiwa mwambie mama. Huyu mwanaume anatakiwa aheshimiwe, na heshima inaongezeka anapokuwa na majibu. Watoto wote wanakwenda shule, kila kitu kinatokea. Kuna shida imetokea, mzee anatoa majibu, kwa maana ndio kichwa. Utakuta anapigiwa mpaka anaitwa mfalme, mfalme wa nyuma. Hujawahi kusikia mtu mama mwingine anamuita mume wake my king, my king and my lord? Wewe hujasikia hiyo kwa sababu bado kiwango chako kiko chini. Sitaki kuzungumza sana. Hebu simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Nimekuudhi nini? Nasema nimekuudhi.
Hebu mtu mmoja aseme Shilo.